Kwanza kwa maproducer tupunguze kuvimba town. Yani umeona eh? Usimvimbie mtu tu yani ile from nowhere tunamvimbia mwenzako wakati wote bado tuko tunatakiwa tushikamane yani. Unaona kama da mtu anafanya kazi zombi na ambaye mpaka jina nalotumia la SELECTOR THE DON.
Selector ndio brother ambaye
Wadudu wa Song'ata mmefunguliwa. Hii ni
Of course wanajulikana kama Bugabo Entertainment, ni music record label ambayo inapatikana Arusha, AR Hip Hop City, lakini pia wana studio ambayo pia ina rekodi mziki na imekuwa inafanya kazi nzuri. Kiswahili TV tumefika studio ni kwao leo kupiga story na producer wao. Je, ungefahamu majina yake? Kazi zipi zinamtambulisha katika kiwanda cha mziki, lakini pia ana yapi ya kuongea na wasanii wa Bongo Flava, wasanii chipukizi, lakini pia wasanii walioko kwenye trendi. Karibu sana, uwe nasi mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Deco B. E bwana, mambo vipi?
Yo, poa sana ise bro. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana. Kwa majina yako unaitwa nani, lakini pia ndani ya Bugabo Entertainment una play kwenye nafasi ipi?
Kwa majina mi nafahamika kama SELECTOR THE DON aka Vampire. Bugabo Entertainment mimi ni producer lakini pia ndio manager wa Bugabo Entertainment. Ndio.
Karibu sana. Hii ni session ambayo tunadili na nyema producer wote wa Arusha AR, wengine wanasema Hip Hop City. Vipi kwa upande wa safari yako, siku ya kwanza kabisa uligundua gunduaje una kipaji cha kuwa producer, kuproduce music?
Swali lako ni zuri. Mimi niligundua kwamba nina kipaji cha kuproduce baada ya kuanza kuona kwamba mbona naelewa vitu vingi kirahisi kwenye muziki. Sometimes unakuta naenda studio namuelekeza mpaka producer namna ninavyotaka kile kitu changu kiwe, kwa sababu nilikuwa msanii pia. Sasa nikajikuta kwamba kuna vitu navikosa. Kuna kitu nilikuwa nakitaka kwenye muziki wangu nakikosa kwa maproducer ambao nafanya nao kazi. Ikabidi nianze kujitafuta sasa ili niweze kujitengenezea kazi zangu mwenyewe.
Okay, ni maproducer gani walikuinspire au walikushawishi kwa njia moja au nyingine ya wewe kuingia katika game la production?
Kibongo bongo hapa ni Mesen Selekta. Mesen Selekta ndio brother ambaye mpaka jina nalotumia la SELECTOR THE DON limetokana na yeye. Na hata mziki ninaopenda kuufanya ni mziki alikuwa anaufanya yeye kipindi hicho, anawafanyia wakina Tashi, wakina Julu, Mexicana, umeona? Napenda sana mavibe. Japokuwa anafanya ngoma zote tofauti tofauti, lakini napenda sana mavibe, mabenga.
Tukiongelea upande wa pili wa kazi ambazo zinakutambulisha wewe kama producer, lakini pia kazi zipi zinaitambulisha pia lebo yenu ya Bugabo Entertainment kwa ujumla?
Kazi ambazo zinatambulisha lebo kwa msimu huu ambao nimeingia mimi ni kazi za Faisal. Msanii anatambulika. Faisal aliachia EP, lakini kuna mwendelezo tena. Mwendelezo wake unakuja na mwendelezo mzuri pia. Watu wamtegemee Faisal katika level nyingine, kwa sababu tulivyoanza wenyewe tulianza vizuri, hatukuzingua. So watu wategemee kitu kikubwa kingine zaidi kwa Faisal.
Wewe ni producer ambaye umesimama katika kufanya mziki wenye maadhi gani?
Mimi nafanya maadhi tofauti tofauti. Nafanya mapiano, nafanya hizi bongo flavor, nafanya dancehall, nafanya gospel. Umeona? Nafanya muziki tofauti tofauti, inategemeana tu. Sichagui muziki wa kufanya. Na nikiona kwamba kuna muziki ambao ni mgumu labda pengine na nimepata kazi ya kufanya huo muziki, natafuta producer ambaye au mtu ambaye ana idea na huo muziki, tuna share, tunatengeneza hicho kitu.
Zimekuwa zikizuka pia tetesi mbalimbali kuwa mapiano huenda ikachangia pia kushusha mziki wa Bongo Flava. Haujaona ni wakati sahihi kwa maproducer kuweza kuachana na mziki wa mapiano na kuendelea kufocus kwenye ule mziki wetu original ambao ni Bongo Flava?
Unajua watu wanaangalia biashara eh? Kwa sababu Unapopeleka biashara yako international, angalia ni biashara gani inayopendwa zaidi, si ndio? Kwa hiyo mimi nazingatia sana kwenye biashara. Kwa hiyo kama biashara inaruhusu ufanye mziki wa nani wa mapiano unafanya, lakini ukiona biashara yako inakulipa kwenye singeli utafanya singeli. Umeona? Kwa sababu biashara uchaguliwi biashara ya kufanya. Ndio.
Arusha wanasifika zaidi kwenye mziki aina ya hip hop, na maproducer wengi wa Arusha wana produce, asilimia kubwa ya production zao ni hip hop. Kwa upande wako pia tungependa kujua imekaa kaaje pia, lakini ni kwa nini unasema unafanya miziki yote, haujabezi sana kwa kama maproducer wengine wanavyofanya?
Mimi nahisi ndio tofauti wangu na maproducer wengine wa Arusha. Kwa sababu mimi nafanya miziki yote. Ila kama kuna wengine wanafanya hip hop hapa town tu hip hop ni sawa, ila kwa sababu pia ni biashara, mimi nikaona sasa niuze tu biashara zote tofauti tofauti. Kwa sababu unaweza ngakaa studio hapo ukashangaa amekuja msanii wa singeli hapo, utasema mimi sipigi singeli kwa sababu mimi ni mtu wa town. Hapana. Mteja anapokuja unafanya naye kazi, awe mteja wa taarabu, awe mteja wa singeli, awe mteja wa nini, tunapiga kazi.
Wewe kama producer pia ukiangalia kwenye game ni aina gani ya mziki ambao kwa sasa uko sokoni zaidi, na huenda pia maproducer wengine upcoming wanaokutazama wangeweza kudili nayo, ingeweza kuwapigisha hatua kiasi fulani?
Kwa nyumbani hapa au
Tanzania kwa ujumla?
Tanzania kwa ujumla. Tanzania kwa ujumla ni mziki wetu wa Bongo Flava. Ni mziki ambao ukiufanya unakuletea mafanikio kwa haraka, tofauti na mziki mwingine. Fanya mziki wa Bongo Flava, imba lugha nzuri, fanya chaguo zuri la beat, unatoboa kiupesi.
Okay, we pia uko hapa Arusha, nataka uniambie pia mziki wa Arusha unauzungumziaje pia?
Mziki wa Arusha kwa sasa hivi kidogo naona game imechangamka. Kwa sababu naona wadau tofauti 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 na hapo nyuma kidogo. Sasa hivi naona wadau wanajitokeza wengi, na hata wasanii pia hawatuangushi, si ndio? Wasanii wanajaribu kusupport na wenyewe kazi zao kwa uwezo wao pia. Kwa hiyo game imechangamka, alafu pia ile dhana kama ya swali ulioniuliza kwamba Arusha ni mziki wa hip hop tu. Sawa, ni hip hop tu, lakini sasa kuna wakati tunatakiwa tufanye biashara. Chagua biashara utakayoweza kuifanya. Ukihisi hip hop unaweza kuifanya, fanya. Ukihisi unaweza kufanya bongo flava, fanya.
Kwa upande wa ushauri, wewe kama producer ni kitu gani unaona ni vizuri maproducer wakakizingatia zaidi, lakini pia wasanii wakawekeza nguvu zaidi ili mziki uendelee kuwa mkubwa na kukua zaidi?
Haifai. Tushikamane tufanye kitu kizuri.
Upande wa wasanii,
Upande wa wasanii na wenyewe pia waache kuvimbiana pia. Washirikiane, washare kazi za wenzao. Unakuta msanii anatoa ngoma yake anashare mwenyewe. Hakuna msanii yoyote town aliyeposti hata kwenye Instagram yake. Sasa ndo muziki gani? Umeona? Lakini da unaweza kaona wenzetu wametoa kazi pap, huyu kashare, huyu kashare Instagram, huyu kashare Instagram, huyu kashare Instagram nini. Game inachangamka. Sasa huku unatoa kazi unashare mwenyewe. Umeona? Na watu wako labda watano sita, lakini Arusha kuna wasanii wengi. Tukipeana support hivyo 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 unashangaa hiyo imeenda.
Ni takribani mwaka mmoja tangu mumtambulishe Faisam ambaye pia ni msanii wa muziki wa kuimba, hayupo kwenye hip hop, lakini tangu mtambulishe kumekuwa na kimya kirefu, hatuoni kazi, kimya kingi. Vipi, bado yupo Bugabo au sasa hivi anajitafutia maisha yake pengine?
Faisam bado yupo. Na watu wategemee kitu kikubwa sana kutoka kwa Faisam. Kwa sababu naamini Faisam ndo msanii mwenye kipaji pekee, yani mwenye mziki wa pekee hapa town.
Yaani Faisam ndo mwanamuziki wa pekee hapa A-Town. Sioni wa kumfananisha naye. Umeona? Kwa hiyo watu wategemee vitu vikubwa vinakuja kutoka kwa Faisam, vizuri ambavyo vitaleta ladha kwenye mziki wa Arusha pia. Mziki wa Arusha utakuwa una ladha, mtu mwingine akisikiza ah, mziki wa Arusha kweli sasa hivi umeendelea.
Kipi hasa kilichochangia ukimya wake wa muda mrefu?
Mipango. Ni mipango tu, lebo ina mipango. Ikasema tuweke mipango ambayo ni mipango mipya kwa ajili ya Faisam. Kwa hiyo tukazingatia hilo kwamba tufanye kwanza mipango mipya ambayo itakuwa ni mizuri na yenye mafanikio pia.
Lakini pia umeniambia wewe ni producer lakini pia ni manager. Msanii kukaa almost karibia mwaka mmoja kasoro miezi michache haichangii kushusha kipaji chake na kumpoteza katika game?
Ingekuwa labda amefanya kazi nyingi ambayo watu wamemsikiliza sana wakamzoea afu akapotea, hapo sawa. Lakini alitoa kazi watu wakazipenda na wanatamani kumsikia tena, bado wanatamani. Yaani hapa ninapoongea na wewe kuna watu wanatamani kusikia Faisam anatoa kazi. Kwa hiyo mimi ninachowaahidi kwamba ni kitu kizuri kinakuja kwa Faisam.
Okay. Tuambie kidogo pia kwa msanii ambaye ingetamani kufanya kazi na Bugabo Entertainment lakini pia kumsupport katika muziki wake. Milango iko wazi, taratibu ukoje?
Sasa kwa mtu ambaye anataka kusainiwa na Bugabo, anaweza akafika tu hapa ofisini alafu akafuata taratibu ambazo zipo za ofisi.
Lakini milango iko wazi kwa wasanii wenye vipaji vao.
Ya, kama una kipaji unaruhusiwa kuja, utapewa utaratibu ambao unahisi utakuwa ni utaratibu mzuri. Hata sidhani kama Arusha wana huo utaratibu. Yaani ni utaratibu mzuri na mpya na wa kimafanikio. Yaani yeye mwenyewe kama atazingatia itamjenga, ataona kabisa sasa naenda kufanya mziki kibiashara.
Tukiongelea management inakuwa inasimamia vitu gani hasa kwa msanii upande wa management yenu?
Sasa nikizungumzia kwa sisi kama Bugabo, kwanza tuko na sisi kama sisi kampuni ndo inasimamia kuhusu sehemu yetu ya kulala na kuhusu mambo mengine yote, yani mahitaji yetu yote madogo madogo ni kampuni ndo inasimamia, makubwa na madogo pia. Kwa hiyo na huyo atakayekuja ataingia na yeye kwenye huo mfumo ambao sisi tu.
Production ya audio, video, kila kitu fresh.
Kila kitu kampuni.
Kwa wasanii ambao wanakuona pia wangetaka kujua utaratibu ili wafike Bugabo warekodi nyimbo kwa producer SELECTOR the Don, inabidi wawe na mkwanja kiasi gani?
I say ni nzuri, lakini sijui watu wataionaje. Ni hela ndogo lakini ni pengine ni nyingi kwa watu wengine. Mimi nafanyia 200,000 tu.
Ili parefu sana kwa hapa Chuga hapa. Sema ndio hivyo, inategemea na mziki pia ambao una produce.
Kama nilikuwa nafanya kwa 100,000, nimefanya kwa 100,000 sana, umeona? Sasa at least sasa hivi inatakiwa kidogo mabadiliko. Sasa utafanya 100,000 miaka yote, dawa unafanya 300,000 producer mdogo mpaka 500,000, umeona, mpaka milioni. Zombie anafanya mpaka milioni 4. Sasa huko Arusha 200,000 ni hela bro. Wasanii tu wajitutumue. Kama anataka kufanya kazi na Vampire atajipanga tu, atakuja kufanya kazi. Akiona ni aje ni aje, si anaenda studio nyingine.
Labda mimi nikija nikilipa hiyo 200,000, ngoma najua itarekodiwa, itamixiwa vizuri, lakini pia ningependa kujua, je, inahusika na masuala ya promotion pia ile audio katika platform mbalimbali tukiongelea radios, au inakuwaje, au ni ngoma kama ngoma?
Yaani hiyo ni audio tu, unakuja una rekodi audio yako, unaondoka tu na wave yako MP3.
Ni wasanii gani pia unawatamani ambao wako mainstream siku moja ufanye nao kazi?
A-Town.
A-Town tuna wasanii ambao wako mainstream pia, lakini pia tukiongelea Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla kuna wasanii wakubwa.
Msanii ambaye natamani kufanya naye kazi hapa kibongo bongo, Konde na Simba.
Wote Bongo Flava.
Kwa sababu gani? Mimi sinataka nifanye mziki wangu uende mbali. Kwa hiyo naangalia sehemu gani nipige ambapo
Tukiwa tuko mwisho kabisa kutokea Bugabo Entertainment, leo napiga story na mwanangu anajulikana kama producer SELECTOR THE DON. Anachili pia kipande hichi, mziki unarekodiwa mzuri, mziki mkali. Kama hujawahi kufika kipande hichi, kinapatikana mitaa ya Sanawari. Hakikisha unatimba maeneo haya pia, unajigongea ngoma yako ya ukweli kabisa, biti la kwenda, mziki unakuwa unaishi hapo. Selector, tukiwa tuko mwisho kabisa, nataka pia uniambie mipango yako imekaaje pia kwa huu mwaka, tuko mwishoni. Selector, tutarajie vitu gani kutoka kwake?
Selector mtarajie vitu vikubwa. Kwa sababu kama nilivyosema hapo awali kwamba muziki sasa hivi umechangamka Arusha, watu wanataka kufanya mapinduzi, watu wanafanya muziki biashara, sio muziki tena ile kama zamani. Umeona? Sasa hivi watu wanafanya muziki biashara. Kwa hiyo watu wategemee vitu vikubwa huu mwaka, lakini pia kama nilivyosema hapo awali, mimi nikifanya kazi na msanii na msupport. Yaani nahakikisha nakuwa nyuma yake mpaka ile kazi inaenda. Sasa ukija kufanya kazi na mimi hakikisha yani tunafanya kazi, tunatoa jiwe. Yaani tukitoa jiwe ni duniani.
Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki wote wa Bugabo Entertainment, mashabiki wote wa msanii wenu Faisal, lakini pia watu wote ambao wako serious kufuatilia nyimbo zako unazo produce.
Neno la mwisho kwamba sasa hivi ndo tunaenda kufanya sasa mapinduzi yenyewe. Kwa hiyo kama unahisi ni mwana mapinduzi, unaweza ukanicheki tu pale DM SELECTOR THE DON, alafu ni follow pale, alafu mambo mengine yatafuata hapo nini. Unaweza ukanitumia pia message. Unaweza ukanitumia message pale nini, ukan DM, ukaniambia kwamba unataka kufanya kazi na mimi nini, au kama una kitu kingi, kama ni producer unataka kushare idea na mimi, tunaweza tukashare pia, kwa sababu ni kitu kizuri. Kama uko A-Town, kama uko nje ya A-Town, tunaweza tukashare. Mimi nina share na mtu yoyote. Huo umenizidi, niwe nimekuzidi, tuna uwezo wa kushare. Karibu sana kwa producer yoyote.